Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana kwa mwaliko wenu ili nije na niweze kuhudhuria katika kikao hiki cha kujadili hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu za halmashauri yetu ya mji Mbinga za mwaka wa fedha 2022/23, kikao ambacho ni kikao cha kiutekelezaji wa matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara ya 143 ibara ndogo ya pili na kifungu cha 20 cha sheria ya ukaguzi wa umma sura namba 418. Kwa hiyo mimi ninahudhuria kikao hiki nikiwa ni sehemu ya majukumu yangu ya kuzisimamia halmashauri ninazoziongoza katika mkoa wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukupongeza wewe na makamu mwenyekiti wa halmashauri, lakini mheshimiwa mbunge, wabunge wa madiwani wote, mkurugenzi pamoja na wataalamu wa halmashauri hii kwa kupata hati safi. Hongereni sana, lakini ninawaomba msibweteke. Na waliotangulia kuzungumza wamezungumza sana kwamba tusije tukarudi kule tulikotoka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake tuendelee kukaza buti ili tuendelee kupata hati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwapongeza kupata hati safi, mwenendo wenu wa ushughulikiaji wa hoja, mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na maagizo ya LAC kwa kiasi fulani unaridhisha, kwa maana ya kwamba taarifa niliyopewa inasema kwamba bado kuna hoja 8 za miaka ya nyuma na maagizo matatu ya LAC ambayo bado hayajatekelezwa kikamilifu na kufungwa. Lakini kwa upande wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2023, nimejulishwa pia kuna jumla ya hoja na mapendekezo 26 yaliyotolewa na CAG. Kati ya hayo yaliyofanyiwa kazi na kufungwa ni mapendekezo 11, hivyo kubakiza hoja na mapendekezo 15 ambayo yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Kupitia mkutano huu ninaagiza kwa uongozi mzima wa halmashauri kuhakikisha kuwa mnakamilisha utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na kufunga hoja zote zilizobaki ikiwa ni pamoja na maagizo ya LAC. Niwaombe hoja zote zenye kustahili kufungwa zitafutiwe majibu na vielelezo vinavyotosheleza na zifungwe, na hapa ninawapa muda, zifungwe kabla au ifikapo tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka huu, na taarifa iwasilishwe ofisini kwangu kwa maana ya mkuu wa mkoa. Halafu katibu tawala wa mkoa, yaani mimi sasa, msimamie kwa ukamilifu wake na mimi nitasimamia. Kwa hiyo ninataraji tuombe uhai, ikifika tarehe 30 ya mwezi wa 9 mimi nitakuwa niko hapo nimesimama nikisubiri taarifa hizo. Sasa leo tunajadili ripoti ya CAG kwa mwaka wa fedha 2022/23 tukiwa tumemaliza mwaka wa fedha wa 23/24 ambao uliisha tarehe 30 Juni mwaka huu. Kwa kuwa kukamilika kwa ukaguzi mmoja ndio mwanzo wa ukaguzi mwingine, niwasihi sana kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya ukaguzi unaokuja, na utendaji wenu wa kazi siku zote ulenge kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuzuia hoja zisijitokeze tena, na nyinyi msiwe sehemu ya kuzalisha hoja za ukaguzi ambazo zinaweza kuzuilika. Lakini niwatake wataalamu wa secretariat kuhakikisha kwamba mnatoka mnakuja katika halmashauri hizi na kuzisaidia katika maandalizi kabla ya mkaguzi kuja. Ninaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumepunguza hoja nyingi zaidi zisijitokeze. Mkaguzi anapokuja anakuta mambo ni machache, ikiwezekana zisiwepo kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nishukuru ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, hususan mkaguzi wetu mkuu wa nje wa mkoa wa Ruvuma ambaye kwa kweli Yeye na timu yake wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana sisi wa mkoani, lakini pia halmashauri zetu katika kuendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata hati safi. Mkaguzi, tunakushukuru sana. Huo kwetu ni ulezi, na moja ya majukumu yako ni kuzilea hizi halmashauri pamoja na mkoa ambao wewe ndiye mkaguzi wake wa nje. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa malezi mema ambayo yametuwezesha sisi. Pengine niwaambie kwamba kwa mkoa wetu wa Ruvuma halmashauri zetu zote 8 zimepata hati safi.